Imekuwa fursa kwangu kupata uelewa zaidi wa mazingira ya kuanzishwa kwa VETA, majukumu yake, maono yake, lengo lake na mafanikio yake, na pia changamoto zake. Nimepata pia fursa ya kuona kwa uchache kazi zinazofanywa na VETA kwa kupitia vyuo vinavyomilikiwa na VETA. Kwa jinsi nilivyosikia na kuona, ni kweli kwamba VETA ni mamlaka ya muhimu katika nchi yetu kwa sababu inawapatia vijana stadi na ujuzi unaofanya waweze kuajiriwa, kujiajiri na au kuajiri watu wengine. Kwa hiyo VETA ina mchango mkubwa sana katika kutatua tatizo la ajira kwa vijana hapa nchini. Nimeambiwa vijana zaidi ya 82,867 wa kanda ya magharibi wamepatiwa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Waendesha mitambo zaidi ya 13,450 wamepata mafunzo. Hii inamaanisha kuwa vijana hawa ni sehemu ya waajiriwa kwenye migodi, kazi za barabara na kwenye viwanda vikubwa vya uzalishaji. Nimefurahi pia kuona kuwa VETA inatoa mafunzo kwa watoa huduma katika sekta isiyo rasmi yanayolenga kuboresha huduma wanazozitoa kwa kuwaongezea ustadi na umahiri na pia kukuza mbinu zao za ujasiriamali. Naipongeza sana VETA kwa juhudi hizo. Kuna haja ya kuendelea kutoa mafunzo haya kwani yanasaidia sana kuboresha huduma na shughuli zao za kiuchumi pamoja na kuongeza tija. Mfano ni kwa mamalishe, wafugaji, wakulima na wafanyabiashara wadogo. Nimeambiwa pia watoa huduma 714 wameshapata mafunzo haya. Zaidi ya vijana 2724 wamerasimishwa ujuzi wao kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ili waweze kupanua wigo wa upatikanaji wa kazi hata katika sekta rasmi serikalini. Zaidi ya vijana 1529 waliotoka kwenye mazingira magumu wamepatiwa mafunzo pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ili kuweza kufaidika na shughuli zinazopatikana katika mazingira hayo. Na hapa natoa wito kwa watendaji katika maeneo ya vijana hao kuwatambua na kuhakikishia kuwa mnawapatia kazi zinazoendana na ujuzi waliopata ili waweze kufaidi na mafunzo walioyapata. Kipekee kabisa niseme napenda kutambua, kushukuru na kupongeza kazi kubwa sana iliyofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu ya kuhakikisha kuwa vijana katika mazingira yote, hata wale walioko katika mazingira magumu, wanapata fursa ya mafunzo ya ufundi na kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii, na hivyo kujipatia kipato na kuboresha maisha yao. VETA inatoa vijana kwenye fani na ujuzi mbalimbali kama vile umeme, ujenzi, useremala, mapishi, urembo, bomba, viyoyozi na majokofu, uchomeleaji na nyingine nyingi. Hufanya utafiti na kutambua ujuzi unaohitajika na hivyo kutengeneza mitaala itakayotumika katika kutoa mafunzo husika. VETA ni mkombozi wa vijana wa Kitanzania kwenye suala la ajira, kwani inaanza kutafuta ni ujuzi gani unahitajika. Mitaala inaandaliwa, ujuzi unafundishwa, mitihani ya ufundi inafanyika na pia inatunuku vyeti vinavyotolewa kwa vijana wanaajiriwa Kwa kutumia vyeti vyao au wanaajiri na kuajiri wengine. Kwa hivyo VETA ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi katika taifa hili. Ndugu washiriki, napenda kuipongeza tena VETA kwa kazi hiyo kubwa mnayoifanya na kutaka kuendelea kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na ubunifu ili kuweza kuboresha mazingira ya ufundishaji na kujifunzia, na kutambua kuwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia yanayosababisha uchumi kuwa wa kidijitali zaidi. Kwa hiyo VETA mna kazi ya ziada ya kuhakikisha kuwa mnaendana na kasi ya mabadiliko haya kwa kuanza kuchukua hatua ya kujua ujuzi unaoendana na mabadiliko haya, hasa ukizingatia matumizi ya teknolojia katika biashara, uzalishaji na akili mlemba. Ni wakati sasa wa kufikiria uandaaji wa mitaala inayoendana na mahitaji ya mabadiliko haya. Ni utekelezaji mkubwa, ni uwekezaji mkubwa, lakini ili kubaki kwenye ushindani na kutimiza majukumu yenu katika kipindi hiki cha Dira ya Taifa ya 2025 2050, ni muhimu kujipanga katika hilo, kwani bado mna jukumu la kuendelea kutoa mafunzo katika mazingira hayo ya mabadiliko. Pia napenda kutoa wito wa kuendelea kusimamia mfuko wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa umakini na uadilifu mkubwa ili kuhakikisha kuwa mfuko huo unatumika kwa malengo yaliyotarajiwa na tija inayoonekana. Nimesikia pia kuwa VETA ina mpango pia wa kushirikiana na wenye viwanda ili kuwapa wafanyakazi wao stadi ambazo zinaongeza na kuboresha umahiri wao, Skills Enhancement Program, ambapo kiwanda kinachochangia 50% ya gharama za mafunzo. Natoa wito kwa wenye viwanda kufanya utaratibu wa kuingia makubaliano na VETA ili kutumia fursa hiyo kuwanoa wafanyakazi ili waweze kuwa na tija zaidi na zaidi. Pia nitoe wito kwa vijana wale ambao ujuzi wao haujarasimishwa wawasiliane na vyuo vya VETA vilivyoko karibu ili kujiandikisha na kuwekwa kwenye mpango. Aidha, nimeona kuwa rasilimali fedha inahitajika kwenye suala hili la mahitaji ni mengi zaidi ya 5,520. Nashauri uandae andiko na ukileta nitaona namna ya kushirikisha wadau katika suala hili ili angalau suala kusaidia kupunguza idadi ya mahitaji hao, wakiwemo wale wafungwa 61 wa gereza la Uyui. Nimesikia kwenye taarifa kuwa vyuo vilikuwa vinne tu, lakini sasa kuna vyuo 14 na vingine 8 vinajengwa. Uwezeshaji huo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 45. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji huu mkubwa unaofanywa wenye lengo la kukwamua vijana wa Kitanzania. Nimeona dhamira yake kubwa ya kuendeleza elimu ya amali. Amezindua sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 tarehe 1 Februari 2025. Nitoe wito kwa wadau wote kuhakikisha kuwa tunasimamia dhamira hii ya Mheshimiwa Rais kwa kuielewa na kuitekeleza sera ili kupata matokeo yaliyotarajiwa. Napenda pia kusisitiza mkurugenzi wa kanda alivyosema katika risala yake kuwa wazazi na walezi wahakikishe kuwa wanawapeleka watoto wao katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambako watapata ujuzi utakaowasaidia Kujipatia kipato, kwa kuwa serikali inasaidia kuhakikishia mafunzo ya ufundi stadi yanapatikana kwa gharama nafuu. Pia wahakikishe vijana wao wanasoma katika vyuo ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, National Accreditation Council for Technical and Vocational Education and Training, NACTE. Pia ni vema waajiri wakazingatia kuajiri vijana waliopata cheti cha kitaifa cha elimu na mafunzo ya ufundi stadi pamoja na wale ambao ujuzi wao umerasimishwa, kwa kuwa hao vijana wamefundishwa namna ya kufanya kazi kwa tija zaidi. Pia ni vema waajiri wakavijua vyuo halali vya kutoa mafunzo ili kama cheti kinachowasilishwa kina jina la chuo kisichoeleweka, mwasilishaji akose sifa. Kufanya hivyo kutasaidia vijana kupata vyeti vinavyotambulika kutoka kwa taasisi zinazotambulika. Ndugu zangu washiriki mliokuja hapa, nirudie tena kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuendelea kuwapongeza sana mkurugenzi wa VETA kwa maandalizi mazuri ambayo umeyafanya. Watu tumekuja hapa tumefurahia, tumeona vijana wetu kutoka Masange wakiburudisha hapa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anaondoka maeneo haya alinielekeza na vijana waliokuwa nadhani ni wakati nafika wanaendelea hapa, vijana wale anaelekeza mkurugenzi wa manispaa akawashonee nguo ili waweze kuendelea na shughuli yao ambayo wanaifanya.